Katika chuo cha uuguzi cha hospitali ya mkoa na kuajiriwa kwa muda mfupi katika hospitali binafsi mjini Mwanza. Aliamua kuacha kazi ya uuguzi baada ya kuitikia sauti ya Mungu kumtumikia na kujiunga na chuo cha mafunzo ya Biblia Majaida mwaka wa 1995. Baada ya kuhitimu masomo yake mwaka wa 99, Baraza la Utumaji la Kanisa lilimtuma kufanya kazi kama mwinjilisti katika kanisa la mtaa la Makoko lililoko mjini Musoma. Mchungaji Samuel Shadrack Mpanilehi alifunga ndoa takatifu na Bi Sara Marco Miekero tarehe 28 mwezi Agosti 1999. Ndoa yao ilifungwa na Mchungaji Amos Ndaki, mchungaji msaidizi wa askofu mstaafu katika dayosisi ya Shinyanga, ambaye pia amejumuika pamoja nasi hivi leo katika ibada hii, na naamini atatambulishwa na baba askofu baadaye. Mnamo mwezi Agosti mwaka 2000, Mungu alifungua njia kwa baba na mama Samuel Shadrack Mpanilehi. Walienda kwenye masomo ya juu katika chuo cha theolojia cha NASA, ambapo alihitimu mwaka 2004 na kutunukiwa shahada ya juu katika theolojia. Baraza la Utumaji la Kanisa lilimtuma kuwa mwinjilisti katika kanisa la AIC Nyasho, mahali hapa tulipo. Mwaka wa 2007 kanisa likamhamishia katika local church ama kanisa la mtaa la Bweri katika pasweti hii ya Musoma. Mwaka wa 2010 Mchungaji Samuel Shadrack Mpanilehi alichaguliwa kujiunga na chuo cha uchungaji cha kanisa la African Church Tanzania huko Bwiru, Mwanza. Tarehe 12 Disemba 2010 Mchungaji Samuel Mpanilehi alisimikwa na kuingizwa katika huduma ya uchungaji katika kanisa la AIC Pastoreti ya Iringo iliyoko hapa mjini Musoma. Na mwezi Septemba 2015 alihamishiwa katika kituo kingine kipya cha kazi katika kanisa la AICT Pastoreti ya Bweri, mahali ambapo ametumika hadi mwezi huu Septemba 2022 alipochaguliwa kwa mchungaji msaidizi wa askofu ambaye bado ni mteule. Kozi mbalimbali. Mwezi Aprili 2016 alihudhuria inayoitwa School of Advanced Leadership Training iliyoandaliwa na Larry McFadden Ministry, ambayo tawi lake ama ofisi yake kuu ziko Marekani. Lakini Februari 2017 alihudhuria mafunzo ya wiki mbili Afrika Kusini yaliyoandaliwa na Churches Channels of Hope na kutunukiwa cheti cha Facilitator and Education Level 1. Kwa sasa Mchungaji Samuel Mpanilehi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya kwanza ya theolojia katika chuo kikuu cha Warsaw Baptist Theological Seminary ambacho iko Poland, lakini anasomea campus ya Geita hapa Tanzania. Huduma katika kanisa. Mchungaji Mpanilehi Samuel Mpanilehi amehudumu na kufanya kazi mbalimbali katika kanisa kama ifuatavyo. Amekuwa mwinjilisti kwa muda wa miaka 7. Amekuwa mwenyekiti wa jimbo la Musoma ambapo kipindi kile tulikuwa tunaita Chalo kwa kipindi cha miaka 4. Amekuwa mratibu wa idara ya vijana AICT Diocese ya Mara na Ukerewe 2004 mpaka 2005. Mchungaji kwa miaka takriban 12, na amekuwa mwandishi wa kitabu cha kiongozi wa kanisa ambacho ni First Timotheo. Mhubiri wa Injili na semina nchini Tanzania, kwingine ni barani Afrika na huko bara la Ulaya, Ujerumani na Australia. Mungu amewabariki Mchungaji Samuel Mpanilehi na mke wake Sara kuwa na watoto wawili Ambao ni Naomi na Mariko. Bwana wabariki sana.
Lakini zaidi ya yote, kwa kweli naomba mtuombee katika huduma hii ya usaidizi wa askofu, kumsaidia baba askofu katika kazi ambazo atatupatia. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Tulipochaguliwa, mimi binafsi nilienda katika sinodi ile, sikutegemea, hata ndoto haikuwepo. Lakini kwa mapenzi ya Bwana na neema yake nikachaguliwa kuwa msaidizi wa askofu. Mwanzoni kwa kweli nilitekewa sana, nilitetemeka baba askofu baada ya kuchaguliwa, lakini nikatiwa moyo sana na maneno ya Zaburi ile ya 60 na mstari wa 12. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Sisi wenyewe hatuwezi, hatuna nguvu, hatuna uwezo, lakini aliye juu atatuwezesha kufanya mambo makuu kwa neema yake. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, niombe ushirikiano wa kanisa, ushirikiano wa wazee wa kanisa, ushirikiano wa kanisa kwa ujumla katika huduma hii kubwa iliyoko mbele yetu. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Mungu awabariki sana.